Tafsiri yake ya kuchukua mpira kwa nyuma, alimpwatua kwa tafsiri yake yeye. Picha za marejeo zikaja. Ikaonekana yule mtu akawa anauania mpira kwa kuvuta kwa mguu.
Kwa hiyo picha za marejeo zinaonyesha Kagoma aliucheza mpira, sio mwili.
Ya, sio mwili. Ndio kila mtu akashangaa.
Ndio.
Dunia jana imeona fainali ya kishenzi sana, ya kihuni. Katoa kadi nyekundu. Alipokuwa na hasira sasa, kaenda katoa kadi mpaka kwa msaidizi wa kocha wa Simba.
Labda sasa hapo wakati unaona paka kocha naye anapewa kadi, huwezi kujua aliongea lipi baya.
Sio anaongea vipi? Wale wanamwambia unachofanya sio. Ndio maana kama kutoka kwa kadi nyekundu. Hivi unajua Fadu ilikuwa ampe kadi nyekundu aliona aibu tu. Kwa sababu alishampa ya njano. Kwa hiyo jana aliamua hata benchi la ufundi wote waondoke. Sio unaelewa mpaka hapo? Fadu ana kadi ya njano alipewa.
Kwamba almanusura benchi la ufundi la lote lisiwe.
Lote wangetoa, angebaki Rweyemamu tu pale. Manager wa Simba. Kwa sababu kocha alipewa kadi ya njano, huyu mwingine msaidizi alipewa straight ya moja kwa moja. Sio unaelewa mpaka hapo? Maana yake kwa nataka hata benchi nalo lisiwepo jana. Kwa hiyo sisi watu wa Simba tunasema hivi. Sisi mioyoni mwetu tunasema Simba ndio bingwa wa kombe la shirikisho.
Hapo hapo twende kwenye hilo tukio la pili ambalo umelizungumzia wewe la goli.
Goli imepigwa ile pieces. Ndio magoli ya Simba siku zote. Watu wamejitisha, Mukwala kama kawaida lazima aende juu.
Mpira wa kutenga huo.
Ya, kama kawaida yake lazima aende juu afu ajitushe chini. Goli anafunga zuri. Kwanza yeye mwenyewe alikuwa anashangilia, yeye mwenyewe hakutaka. Yeye mwenyewe hakutaka. Hakuambiwa na wale kwamba sio goli. Yeye mwenyewe hakutaka, akasema nasikilizia kule. Akawa amekaa anasikilizia kule.
Mchungaji, mimi nimepitia baadhi ya maandiko yanaonyesha kwamba Behane Beida yeye mwamuzi lile goli alilikubali, baadaye VAR ndio ikamwambia sio goli.
Nasema hivi, kwa sababu kumbuka mawasiliano kati yeye na AVR, hakuna mtu anayejua. Unajua bado AVR itasema, lakini mwamuzi wa mwisho ni referee.
Ndio, sahihi.
Yeye kule anaweza kaambiwa ni goli, yeye akarudi pale akamwambia sio goli. Nani atahakikisha kwamba akwambia ni goli? Kwa hiyo yule bwana ndio maana baada ya mechi anaenda kwenye anaenda kwenye chumba cha Berkane kusherehekea ushindi wote. Kaonekana mbona?
Taratibu.
Kweli mnakwambia. Kaonekana kaenda kule. Kaonekana kaenda kule kushangilia ushindi na Berkane.
Yaani mwamuzi alionekana kwenye chumba cha Berkane.
Yao wanashangilia ushindi. Unajua ni nini? Wale wanatoka kama Tanzania na Kenya, Mauritania na Morocco.
Ni majirani.
Na wote wanaongea lugha moja.
Kwa hiyo hakuna ubaya.
Ubao utoke wapi? Si familia. Yaani sisi na Kenya tunacheza na Mwarabu, kwa nini tusimnyonge Mwarabu?
Kwa hiyo tusimtafsiri vibaya.
Ndio nasema hivi. Ile ni familia. Kama ni familia, familia imefurahi alichofanya kwa maagizo yake kayatimiza. Ile mimi narudia tena kwa kitendo ambacho alichofanya, hata fika Desemba hata ishi na yule bwana na nini.
Bana, ni miongoni mwa
Hii nisikilize na mimi nasema. Na mimi natoa la kwangu. Haiwezekani mimi nimefunga siku zote zile aendelee kuishi yule bwana.
mchungaji unamuombea mabaya.
Kwa sababu na mabaya kama alinidhulumu, alidhulumu ushindi wa Simba naye hataishi.
Huenda kwamba zile ndoto za hayati John Pombe Magufuli zilikuwa zinatimia jana.
Ndoto zilitimia na ndoto za rais wa Simba Mo zilitimia, na mimi ndoto zangu za Simba kuchukua ubingwa zilitimia. Yule bwana, yule shetani alipotokea ndio aliyeamua mabadiliko kwamba Berkane achukue ule ubingwa.
Kwa hiyo kiuwaziwazi bingwa wa shirikisho ni nani sasa mpaka sasa?
Bingwa wa shirikisho ni Simba.
Simba.
Bingwa kombe la shirikisho ni Simba.
Ndio.
Yeah. Kwenye mioyo ya Tanzania na mioyo ya watu wa mpira bingwa ni Simba. Ila kwa vikombe bingwa ni Berkane.
Bana, nimesoma hapa muda mfupi kwenye peji ya ndugu yako Haji Manara. Yeye anasema bwana, msiwagombanishe na Kafu, yule mwamuzi hajawahi kuwakosea kwa chochote Yanga. Na mnaposema kwamba aliwakosea hata Yanga, mnafanya ndivyo sivyo. Wao bwana hawana shida yoyote na yule mwamuzi. Kwa hiyo msiwagombanishe.
Sasa yule miaka yote si mnafiki tu. Kwa lile goli la Yanga likataliwa kule wana Yanga mpaka kazimia, si referee si huyu huyu. Sasa yeye anaposema kwamba sio kweli, si unafiki tu, atakaonekane yeye safari ni mzuri tu.
Hata Alikamwe amesema hawana tatizo naye yule mwamuzi.
Nasema hivyo wote ni wanafiki wale. Wale wanafiki kwanza ni wanafiki tena wanafiki wanafiki. Katika watu ambao walizimia na kulia ni wao baada ile goli ukataliwa kule ambalo lilifungwa na Aziz Ki. Referee si huyu huyu. Kwa hiyo leo anapokuja kuambia tena walikuwa poa, ili mradi sisi tuumie mioyo. Sisi ni wazoefu wa mashindano haya. Tumecheza fainali, mwaka kesho tunacheza fainali ya klabu bingwa na ubingwa tunachukua vile vile.
Bwana Joshua Budo Mutale bwana ndio anakuwa mchezaji bora wa fainali hiyo ya pili ya CAF. Budo.
Kaja kuwaka dakika za jioni. Dakika za jioni sana ndio anakuja kuwaka jamaa watu.
Kwa hiyo Budo tunaye.
Bwana, kwanza kwa lile lazima uwe naye. Kaja kawaka dakika za mwisho kabisa, dakika za nyongeza. Kumbuka hizo dakika za nyongeza muda anawaka. Na ukiangalia zaidi ni kwamba Mutale yule ambaye tulikuwa tunamtaka kutoka Zambia ndio yule ambaye tumemuona jana. Mutale siku zote kwa sio yule wa jana ndio Mutale alikuwa tunamtaka. Sijui nani alimpokea. Yaani kuna mtu atakuwa alimpokea ndio madhara yote yaliyotokea yale. Kwa sababu
Kwenye speech yako ya mwisho ulisema baada ya fainali hii unaachana na mpira. Fainali imekamilika jana, Simba hajachukua, tukutarajia kuendelea na mpira au ndo umeacha rasmi?
Mpira nilisema hivi, Simba kama atachukua kombe la shirikisho mimi nitaachana mambo ya mpira.
Kwa hiyo kama hajachukua unaendelea.
Sasa nitaacheje? Mpaka ndoto itimie. Ndoto ikitimia ndo naachana mambo ya mpira. Na nikwambie kitu kimoja, narudia tena. Referee hatafika Desemba.
Desemba tunazungumzia kwamba leo huu ni mwezi wa 5.
Ya hatafika. Haiwezekani machozi ya watu waliolia kuiombea Simba, yeye kama yeye na ushetani wake anakuja kugeuza matokeo. Nasema hatafika Desemba naye hataishi.
Bwana mchungaji, bwana turejee kwenye maombi yako bwana. Kwa hiyo maombi yote ambayo ulikuwa ukiyafanya kwa mwaka huu bwana,
Yamefanikiwa. Yamefanikiwa maombi yote ambayo nimefunga, watu wamefunga, wamemwombea Simba. Wamefanikiwa, Simba kacheza finali.
wanasema dua la kuku hilo.
Nasema hivi, Simba kacheza finali ndani ya miaka 32 kwa mara ya kwanza.
Wewe unasema afiki Desemba.
Sasa nyinyi nani mniamini vitu vyote?
Si ndio wanasema dua la kuku.
Mimi nikishasema kitu kinakuwa. Ili amuamini, mtamuona kama mwaka kesho atacheza ligi.
Mchungaji, dua la kuku hilo wanasema.
Nasema hivi, mwaka kesho utamuona kama atacheza ligi.
Bwana, kipi ambacho kinakuumiza?
Mimi nikisema kitu kinakuwa.
Kipi kinachokuumiza sana?
Mimi kinachoniumiza Simba ilikuwa bingwa.
Haya, twende Yanga, mnawatambia kwa lipi?
Nani?
Yanga.
Kwanza Yanga sio size yetu, mimi siwezi kuongea naye.
Kivipi sasa?
Nitaongea nini naye Yanga? Niongee nini? Mimi sasa hivi nahangaika jamaa, nimezulumueje kombe? Wewe unaongea mbaya Yanga, naongea mbaya Yanga nini? Huyu anasema tarehe 15 apeleke timu, mimi nitaongea naye nini?
Kwa hiyo bwana, ngoma inaonekana kama ngoma sare, hamna pa kutamba tena.
Sasa hiyo tarehe 15 kwa sababu wewe umenichokoza sasa. Tarehe 15 sisi tunaombea Yanga, msimamo huu huu abaki nao. Huu hatuchezi ngo, huu endelee nao. Na viongozi wa Yanga wakipeleka timu mimi nitawadharau. Nitaona hamna viongozi mle.
Kwa nini?
Sitari ushasema upeleke timu ngo. Wewe unapeleka timu sio utakuwa mdhaifu. Ukiona hivyo utakuwa hamna uongozi pale. Hivi hivi mpaka tarehe 15 wasipeleke timu.
Una mechi mbili za back to back hapo, una mechi ya ligi kuu moja na Black Star, una mechi ya FA na Black Star. Vipi unaendaje mchungaji, unaona Simba hapo?
Zote hizo Simba anashinda. Zote hizo Simba anashinda, hakuna mechi ambayo.
Matokeo.
Simba anashinda bila shida yote. Kwa ukubwa wa Simba, Simba anashinda.
Huoni kama ana mojawapo ya kupoteza kwenye hizi mechi?
Hakuna mechi atakayopoteza. Kama alishinda kupoteza viporo, hizo hawezi kupoteza tena. Simba ni bingwa mpya wa kombe la shirikisho la ndani na bingwa mpya wa kombe la NBC.
Hujamaliza unasema bingwa tayari mchungaji.
Kama hii, kama jana simepokonywa.
Bado na Yanga ambaye amefika fainali unasemaje umemaliza?
Ndugu mtangazaji, nimefurahi sana siku hii ya leo. Nilichofurahi mimi kwamba ndoto yangu kwa 90% imeshatimia.
Kivipi?
10% tu.
Kuvaa medali.
Kufa medali 90%. Ni miaka 32 unajua.
Kuvaa medali.
Ya, miaka 32. Kwa hiyo Simba ambayo tumeliombea kwa miaka mingi limetimia.
Watu umeona bana, watu wanakutazama. Kuna mwana Yanga namuona kule.
Yeah.
Wenyewe wanakuambia bana, yule mwamuzi bwana jana amefyeka kichaka. Hamna pa kujificha.
Sasa mwana Yanga unategemea aseme nini? Mwana Yanga lazima afurahi.
Mnajificha wapi sasa?
Sisi tunajificha fainali mpya na medali mpya kwake si ya zamani. Hizi ya kwetu mpya. Ya kwake kwenye kabati ya zamani, ya kwetu mpya.
Bana mchungaji, kwa kumbukumbu zako, Tanzania ina host ama inakuwa mwenyeji ama inashiriki kwenye tukio la kuandaa fainali. Ni kwa mara ngapi jana fainali za CAF
Fainali ya tatu.
kwenye ardhi ya Tanzania?
Fainali ya tatu.
Tukumbushe ya kwanza.
Ilikuwa ya Simba Sports Club mwaka 93.
Ndio.
Ya pili ilikuwa ya Yanga Afrika. Umeona? Ya tatu ndio hii ya Simba tena. Unajua nini? Kucheza robo fainali nyingi ndio kusababisha Simba kaingia fainali. Kwa hiyo kuingia robo fainali, kuingia fainali mara nyingi zaidi, kinachofuata Simba kuchukua ubingwa. Hivi tunavyo vinaenda na wakati. Berkane najua ikaa miaka miwili.
Bwana tumalize bwana, kutokana na muda wetu mchungaji, tuko bandarini hapa. Bana, jana nilikuwa naongea na mzee Azim Dewji Zanzibar wakati baada ya mechi kuisha alitoka nje pale tukazungumza naye. Bana Faisal Salum, wewe mpaka sasa una taarifa zipi? Maana usajili na wenyewe ni jambo ambalo hatuwezi tukaliacha mbali, ligi inakwisha.
Mpaka sasa hivi tunasubiria viongozi watangazia kwa sababu muda si mrefu usajili utakuwa umeshaanza. Tetesi sasa hivi ni nyingi. Umeona bana? Kuna yule mchezaji anaitwa nani, Mabululu, si Mabululu. Naye ni tetesi kama ni namba 9 ya Simba.
Mabululu Jeiara.
Faisal ni namba 8 ya Simba. Kwa hiyo kuna mambo mengi yanatangazwa.
Wewe unafahamu lipi?
Mengine ni ya kweli, mengine sio kweli.
Wewe unafahamu lipi?
Mimi nahisi la Faisal mimi najua tayari. La Faisal Simba shamalizana naye.
Yani kwa hiyo hapa tunapoongea watu wanakutazama ni kwamba kwa pay imeisha.
La Faisal shamalizana nalo. Tayari tunasubiria tu ile official ya page ya Simba ya kumdhihirisha.
Yani kumdhihirisha kwamba taarifa kwa umma.
Siku ya Simba Day tutamuona pale.
Taarifa kwa umma.
Mambululu, maito Mambulumbulu, Mabululu akicheza namba 9.
Mabululu
Faisal anapeleka namba 10. Au anaanzia benchi wewe kwa Faisal anaanzia benchi.
kwa Faisal
Lazima aanze benchi. Mtimkavu namba 6 pale. Ngoma anacheza namba 8.
Fabrice Luamba.
Ya.
Bana, umemgusia ngoma, umenikumbusha tukio la Pinpin Musa Kamara na Captain Fabrice. Watu wanasema bana angeachwa hata mchape makofi mtoto mdogo.
Ile ni joto. Ile ni joto tu. Ni joto. Yule anamuonyesha mimi nimecheza finali mara nyingi, nimechukua ubingwa mara nyingi, nimevaa medali. Wewe unataka kuleta mambo ajabu, ndio kilichotokea tu pale.
Wale kipa amecheza finali ujue wewe.
Mbona kama unapoza watu wanasema ile sio
Nasema hivi, kipa kacheza finali. Ngoma kacheza finali karibu tatu.
kipa amecheza finali?
Kacheza finali.
Hebu tukumbushe kidogo.
Kacheza finali kuna timu moja kwa anacheza finali tena kombe lile la shirikisho.
Ndio.
Finali. Sasa kila mtu anajua pale. Yaani huyu anajua, huyu anajua. Wakina huwa anashangaa, brother vipi hawa? Mbona anataka kuzichapa? Anamwambia kwa sababu kuna mistake ilifanya Kamara, mistake ya goli ile.
Lile goli la Berkane.
Ile kwa goli kwa sababu ile kaenda kule kapiga daradana, kairudisha hivi. Wakati kwa na uwezo kutoa iwe kona kwa sababu ile goli ingeingia angetubeba yule bwana.
Kwamba ni bora angeuacha mpira ukatoka. Kwa hiyo nakumbuka goli la Yanga ambalo alirudisha ndani.
Nasema hivi, Mungu naye akamsaidia. Story sasa hivi yote iko kwake.
Lile goli la Berkane jana, golikipa alikuwa anaweza kulicheza au
Ile pale watu washakata tamaa, washaamua liwao na liwe.
goli ambalo alifunga Berkane?
Kwamba washajua hata tukifunga magoli refa akubali. Kwa hiyo wache tu afunge wanapotaka mpira uishe, maisha yaendelee.
Kwamba hata mngefunga goli,
Wala asingekubali yule bwana.
kwamba hata goli la ambalo ni sahihi.
Nasema hata tungefunga la mbali. Feruzi yuko jukwani pale anamwangalia makamu wa rais wa CAF yuko pale. Alafu tufunge goli akubali.
Kwa mechi ingeendelea, kuna mchezaji mwingine wa Simba alikuwa anapata umeme mwingine jana.
Kwanza kocha mwenyewe Fadlu angepata umeme.
Kama mechi ingeendelea.
Kwa sababu hataki hata kumuona mtu pale kwenye bench. Kinachofuata ingine kama angepewa umeme naye.
Du.
Mbona jana kwa ameamua yule bwana?
Acheki na wowote.
Kwa sababu kuna saa mimi nimeona kafuata benchi.
Acheki na wowote.
Kampiga yule msaidizi yule nyekundu. Ah, imetoka wapi? Hajakaa vizuri, kaja kampiga Kagoma. Yaani engine ile, alijua engine hii nikiharibu Simba haiendi. Kwa jana ni fainali ya kishenzi ya kihuni iliyofanyika jana. Na CAF watajitafakari kwa fainali hii.
Refa cheki na wowote.
Ni fainali ya kihuni.
Refa cheki na wowote.
Nasema hivi ni fainali ya kihuni ya viongozi wa CAF.
Bana, huyo Behani Deida bwana ni miongoni mwa waamuzi watano wa kutoka bara Afrika ambao wameteuliwa na FIFA kwenda kuchezesha fainali za kombe la dunia la vilabu.
Mimi nitapinga.
Afrika wametoka watano tu na yeye ni miongoni mwao.
Mimi nitapinga. Nitaenda kwenye kamati ya CAF kwamba stahili na nitatoa ushahidi wa live. Nyewe mjajua kuna ngazi bado zipo. Msifikiri kwamba mambo yanaishia CAF hapo.
Kwa hiyo tutegemee kwamba kuna kesi unaenda kufungua.
Naenda kufungua FIFA CAF kwa ajili ya yule referee. Nyewe mjajua uwezo wa kufungua upo na sababu zipo na sheria zipo na uelewa kuna uongozi bado uko juu ambao unasikiza rufaa kutoka chini.
Bwana, tumalize. Ayubu Lakred bado yuko Msimbazi. Vipi aendelee kubakia na
Kwa hiyo tulichokiona ndani ya ligi na tumekiona kwenye kombe la shirikisho ni yale yale. Na hii mechi hata kama ingepigwa Benjamin Mkapa, Simba angepoteza tu. Sasa ni mtu ambaye alikuja na maagizo kabisa.
Benjamin Mkapa Lupaso?
Hata kama ingepigwa pale pale Simba angefia pale pale. Sio tu jamaa alikuwa na hofu kwamba unaweza kukata goli la kwanza la pili yakawa mengi. Lakini hii mechi hata kama ingepigwa Benjamin Mkapa kwa maagizo yale. Kwa maagizo yale Berkane ingebidi arudi. Na mimi kumbe Berkane kuwa bingwa mara tatu mfululizo, mimi nilikuwa sijajua sababu ni nini. Kumbe sababu ni hizi hapa. Mtu waandishi wa habari baadhi wa Tanzania eti wanakuambia ni quality. Quality Simba anafunga goli na kataliwa, unataka quality gani? Kiungo bora anamdhibiti Kamara. Walichojua na refa ashajua kwamba huyu nikimtoa Kamara atatembea. Bahati mbaya bahati nzuri Simba ikapata nguvu zaidi. Kupata nguvu zaidi wakapata goli. Jamaa anaambia anaenda kwenye VAR basi kahakikishe. Na kwamba mimi siendi. Hapa hapa namalizia. Siendi. Watu wameunganiza basi mimi siendi, nishaamua, nimeamua. Na kuna sehemu ambayo nasema nikisema kwamba ni wachezaji si kitu gani. Kulikuwa na uwezekano hata wachezaji wangegoma hata dakika 15. Kwamba mechi hatuchezi mpaka uende ukaangalie. Ingekuja kutokea wakakubali. Ukubali anaweka kati. Kumbuka hata goli ambalo limefungwa na Mutale. Hakuweka kati referee. Mwangalieni vizuri. Goli ambalo Mutale alifunga referee hakuweka kati. Alirudi. Alirudi lazima ni kuhakikishia kwamba ni goli. Ila yeye hakuweka kati. Maana yake alinuna Simba kupata ile goli. Kama alinuna Simba kupata ile goli, maana yake ni nini? Ile mechi ilikuwa na maagizo ya moja kwa moja kwamba anayestahili kuwa bingwa ni Berkane, ni maagizo tu. Na walifanikiwa.
Kwa hiyo huamini katika quality mfungaji?
Quality Simba ndio ilikuwa na quality nzuri, si ndio maana alifunga goli la pili.
Haikuwa clear offside?
Haikuwa clear, ndio maana na angeenda kwenye VAR angemuonyesha, hakwenda kwa sababu ingeonyesha mstari kwamba hakuna mtu aliyezidi. Kwa hiyo kwa maelekezo ambayo nanayo ilikuwa lazima Berkane awe bingwa. Hata kama tungefunga goli lingine, acha zile faulu ndogo ndogo ambazo kwa anatunyonga. Nyewe mjajua, marefari international kama wale anakunyonga vitu vidogo vidogo vile. Mnaanzisha move. Anadai kuna mtu kaguswa. Mnarudi tena mnaanza upya. Kwa hiyo ni mipango ambayo walikuwa nayo, na kwa sababu ile ni mzoefu ama kuyua Yanga hivyo hivyo South Africa.
Mchungaji, labda kwa kuweka mambo sawa sawa, labda ni matukio gani ambayo wewe unadhani ndio yaliyomnyonga mnyama mpaka akapoteza ubingwa?
Matukio matatu.
Sawa.
Tukio la kwanza la kadi, tukio la kukataa goli. Umeona bana? Na tukio lingine ambalo Mutale alidondoshwa nje ya boksi.
Tuanze na kadi.
Kadi yule alipewa kadi ya kwanza ya njano. Kwa fainali jinsi ilivyo, marefari wazoefu. Fainali huwezi kutoa kadi vile, utaharibu fainali. Yeye anachofanya aliharibu fainali kwa makusudi. Ukiangalia hata kadi ambayo ile faulu kusababisha apewe penalty kadi nyekundu, kwa refari makini ambaye anajua fainali huwezi kutoa kadi ile. Huwezi. Pamoja na hayo akamtoa Simba ikawa na nguvu, ikapata na goli, goli akakataa. Sasa Simba afanyeje sasa? Yote anavyofanya refari anakataa. Kuweka kati, lazima ndio alirudi kuashiria kwamba ni goli. Narudia tena, ubingwa Simba alikuwa bingwa, ila kilichotokea Simba amepokonywa ubingwa wake kwa kupitia mtu mmoja.
Simba akapokonywa ubingwa wake.
Yeah.
Mchungaji, kwenye kile ambacho kinachoendelea kwa Mutale kawaka sasa. Mutale Budo kawaka.
Mimi bado hujanielewa. Mimi bado niko na referee. Yaani ukiniambia Mutale mimi wala sikuelewi. Yaani bado niko na referee.
Kwani Lavalindo alikuwa anacheza mchungaji?
Referee yeye ndo aletuua.
Kama mngecheza vizuri singepata matokeo.
Na mimi nakuuliza, na wewe unauliza maswali ya kitaifa. Nitakubadilikia hata wewe. Uliza maswali mazuri, usiulize mambo ajabu. Sisi tunakiliwa sasa hivi.
Sasa ndio performance ya Mutale.
Wewe tunakujua ni Yanga siku zote. Umefurahi. Ninachokuambia hivi mwandishi, uliza maswali ya msingi, usiulize maswali ya kusababisha sisi tuingie kwenye hasira.
Performance ya Mutale jana.
Ilikuwa ni nzuri na alistahili kufanya vizuri na ni mchezaji wa Simba. Alichofanya jana ni vitu ambavyo wana Simba walivyohitaji tokea anasajiliwa. Sema tu alichelewa kuingia kwenye mfumo. Lakini wana Simba wengi walikuwa wanahitaji afanye vile kama alivyofanya jana. Kilichotokea, matukio ambayo alituua Simba ni matukio matatu. Watu hawajaelewa.
Matukio matatu.
Matatu tu ndio ilimaliza Simba.
Nipe kodi ya matukio hayo.
Kumtoa mtu kama Kagoma, injini ikawa imekufa. Si umeelewa? Kukataa goli letu, kukataa penalty ambayo ilikuwa ni ya wazi kabisa.
Penalti ya nani tena ile?
Mutale aliondoshwa. Nyinyi mnasahau mpira, muangalie, mnaangalia nini?
Tunaangalia.
Vyote hivi ndio vitu ambavyo viliua Simba jana. Kwa hiyo wana Simba wana huzuni kwa ajili ya refari. Mbaya zaidi, baada ya mechi ameenda kwenye vyumba vya wachezaji wa Berkane, wanaenda wanasherehekea ushindi. Unajua ni nini? Mauritania pamoja na Mauritania pamoja na Morocco wamepakana hivi. Wale wanaongea lugha moja. Si umeelewa?
Naelewa.
Yule ni Mwarabu na yule ni Mwarabu. Si umeelewa? Ni sawa sawa sisi na Kenya. Alafu tunacheza na Mwarabu. Kenya lazima atatufavor sisi. Sasa kilichotokea jana, Feruzi yeye ni makamu wa chama cha mpira wa Afrika. Yeye ni makamu. Maagizo yalienda moja kwa moja kwa refarii. Yalianzia kwamba mechi ichezwe Benjamin Mkapa, mechi ipelekwe Amani.
Amani.
Na ndio maana wanasema tulifurahi mechi kuhamishwa wapi? Benjamin Mkapa kuipeleka Amani.
Amani.
Lakini narudia, ile mechi hata kama ingechezwa wapi?
Mkapa.
Benjamin Mkapa, kwa maagizo yale na uchezeshaji ule alistahili awe bingwa Berkane.
Ila mchungaji, mngekuwa na kikosi bora, mngeweza kuchukua ubingwa huu.
Hakuna kikosi cha dhahabu ndani ya miaka 32 kama kikosi cha kina Jean Charles Ahoua. Ndio kikosi bora ambacho kimecheza mwaka huu, kimecheza finali. Na ni kikosi ambacho kimepata magoli na magoli yamefungwa, refa akakataa. Sasa utasema sio kikosi bora? Ndio kikosi bora cha msimu ndani ya miaka 32, ndio kikosi bora cha Simba Sports Club ambacho kimecheza finali ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Ndio kikosi bora hicho.
Ya, na ndio kikosi cha dhahabu kwa mida hii na ndio timu bora kwa mida hii. Kilichotokea ni maamuzi ya refa tu. Ni Simba ilistahili kuchukua ubingwa. Ila refari alikuja na maagizo, mimi nasema uwazi, ni maagizo alitoka kwa Feruzi, makamu wa mwenyekiti wa chama cha mpira wa Kafu. Hata kesho kutwa usishangae, mimi nitakuja kuambia mechi ya Mamelodi na Pyramid.
Mia Pyramid.
Mamelodi atashinda akiwa kule kule away.
Atashinda
Atashinda kila akiwa kwa away kule kule atashinda.
kwa maelekezo kama alivyofanyiwa Simba.
Kama yeye bwana, kama akili inarudi. Ndio vile vile itakavyokuwa. Sasa tunataka tupinge Afrika. Mtu ukitaka kumiliki timu usiwe kiongozi.
Ukitaka kumiliki timu.
Usiwe kiongozi. Haya ndio mambo ya Yanga kila siku nawakatalieni. Kwamba Yanga haiwezekani mtu anayedhamini Yanga vilabu 15 huyo huyo anadhamini vilabu vingine ndani ya Yanga afu ni mmiliki wa Yanga. Hiyo kitu haiwezekani. Kwa hiyo ndio mambo ambayo tunayapinga siku zote katika mpira. Ndio haya ambayo jana yametokea. Interest za watu ndio zimeonekana live. Ndio maana naibu waziri wa mambo ya ndani anakuambiaje? Kama ni bingwa anapangwa, wao wanasema tu kuliko ambacho kimetokea.
Ila mcheza kwao utunzwa, ila Simba hamkutunzwa.
Sio kwamba tukutunzwa, walikuja na maagizo. Maagizo yametimia na Berkane amekuwa bingwa kwa maagizo. Kwa maagizo yale timu za Waarabu zitaendelea kuwa mabingwa sana.
Kwa maagizo yale atakuwa mabingwa sana.
Lazima zitaendelea kuwa mabingwa sana. Kusini mwa jangwa la Sahara kuwa bingwa, labda na wewe uwe kiongozi ndani ya Ya CAF. Bila hivyo huwezi.
Mpaka tutoe kiongozi.
Kiongozi labda Yanga jana iko finali. Labda kwa kupitia engineer labda Yanga kuchukua ubingwa.
Wakachukua ubingwa.
Kwa sababu inaonekana vitu vinapangwa kabla ya mechi. Ndio kitu ambacho kimetokea jana.
Mchungaji, kama ilivyokuwa gumzo kwa refali, na kuna clip moja ikawa inatambaa sana mtandaoni, ikawa gumzo pia Fabrice Luamba Ngoma na Musa Kamara Pinpin, watu wakazua maswali. Miongoni mwa wachambuzi wakasema Musa Kamara Pinpin ni goalkeeper wa kawaida sana
Ni joto, lile joto la mechi. Kumbuka ile mechi watu walishapanga. Watu wameenda mpaka na wake zao, unajua wachezaji. Ndugu zao wamekuja kama Elia Mpanzu amekuja na baba yake, amekuja na dogo zake kwa ajili ya kujua kwamba tunaenda kuchukua ubingwa. Sio umeelewa? Ni wana Simba walijipanga na huu mwaka ulikuwa ni wa kwetu na mioyoni mwa wana Simba, Simba ndio bingwa mpya. Mimi natangaza rasmi. Bingwa mpya kombe la shirikisho ni Simba Sports Club.
kwa medali.
Nasema hivi ni bingwa kwanza moyoni. Kwani ubingwa uko wapi? Ubingwa uko moyoni. Tunaweza kainua hata kikombe ukasema ndio bingwa. Bingwa Simba ndio bingwa mpya wa kombe la shirikisho barani Afrika.
Wa Simba ndo
Bingwa mpya. Wajana tumtambui sisi kwamba ni bingwa.
Amumtambui Berkane.
Refari katupora ubingwa wetu, bingwa mpya ni Simba Sports Club. Yeah.
Musa Kamara Pinpin amekuwa anahusika kwenye matukio tata sana kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Ukiangalia hata goli ambalo wanakuja kuchomoa Berkane ni udhaifu wa Musa Kamara Pinpin.
Wala sio dhaifu, watu walikuwa shakata tamaa. Walishajua hata na ubingwa tena hapa basi. Mtu akatolewa kadi nyekundu. Timu imejipata mpaka imepata goli la kusawazisha. Mtu kakataa. Sasa hata hapo kuna nini? Wachezaji wakakata tamaa tu. Wakasema liwao na liwe ndio ilichotokea ile goli kurudi la moja moja. Lakini tungekuwa tumepata ile goli hata goli lisingerudi. Maana yake tungekuwa na nguvu.
Mchungaji,
Yeah.
Mchungaji, nguvu inahamia NBC na CRDB.
Kwanza sisi tumevurugwa mpaka mida hii. Mpaka mida hii hatuko sawa ujue.
Amuelewi.
Sisi hivi tunaongea tu lakini ujue akili zetu haziko sawa. Akili zetu haziko, hata wachezaji wenyewe itabidi wapate watu wa psychology. Mambo ni magumu ndani ya vichwa vyetu. Usione tunaongea tu hivi hatuko sawa. Itatuchukua kama wiki hivi turudi katika hali yetu ya kawaida.
Okay, shukrani sana.
Mungu awabariki sana. Asanteni.